Kweli usiseme ndio. Ukifika asubuhi useme nini?
Amenibariki sana na amenisaidia kuhubiri. 31 Mithali mstari wa 10 mpaka wa 14. Kama umepata waweza kusoma. Ngoja ni au nisome mwenyewe. Mithali sura 31 mstari wa 10. Nitasoma. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Hii ndio sifa ya mwanamke mwenye mema. Kima chake chapita. Anasema moyo wa mumewe humwamini. Mpaka ufike mahali mume wako akuamini ni gharama kabisa. Jua kwamba huyu mke wangu anaweza hiki, anaweza hiki, hapendi hiki, anafanya hiki, kuna gharama. Kumbe alikuwa ufike mahali mume wako akuamini. Anasema Biblia inasema kwamba ni merikebu. Tumeonyeshwa mfano hapa Kaja na kikapu. Ni kidogo sana kikapu. Kama kupeleka mfano huo. Naona uligawa vikaisha, si ndio eh? Uligawa juisi ukagawa nini vikaisha. Kuna wakati daa iliingia merikebu kubwa sana, kubwa. Sifanisha wapi na wapi. Ndani yake pakawa na library, vitabu, kukawa kuna hoteli, kukawa na soko kubwa. Iliweka nanga pale daa kwa miezi mingapi? 3. Anayeingia humo afanye anachokitaka kufanya. Kijisikia kusoma soma, kijisikia kununua chochote ndani nunua, kijisikia kukaa hotelini kula, kaa. Hiyo ni merikebu. Merikebu hii lakini imeshehena mahitaji ya watu mbalimbali. Ndivyo Mungu alivyo, amekufananisha wewe ni merikebu. Haleluya mama. Wewe ni merikebu. Itashangaza mama, umetoka asubuhi mikono mitupu, afu unarudi nyumbani mikono mitupu. Sasa wewe utaita ni msichana ni mama? Maana binti wanapotembea anatupa nini? Mikono, anatoka kwa asubuhi. Na anaporudi jioni anatupa nini? Hana wa kumsumbua nyumbani. Lakini sio mama. Kanuni ya mama, unapotoka toka na kikapu. Toka na nini? Toka na kikapu, usirushe mikono. Yaani unavyotoka kuna watu wanakusubiria. Unarudi na nini? Unaporudi hakikisha kapu limejaa, wewe ni merikebu. Beba mle mahitaji ya familia yako. Baba anapoangalia kikapu na yeye ahudumie kwenye kikapu hicho. Wakija watoto kwenye kikapu nao wahudumiwe. Dada wa kazi naye kwenye kikapu naye akute mboga. Utavipataje kama umekaa nyumbani? Kama hujishughulishi. Nimekwambia asubuhi, hekima na neno utatiwa maarifa na Bwana. Mimi nilifika mahali ukija daa utanishangaa. Kwa wale ambao wamefanikiwa kusoma daa wananifahamu. Nina biashara zaidi ya 5. Biashara zaidi ya ngapi? Taingia kwenye laana ya kwanza kulaumu. Mchungaji, hela unaacha ndogo, mchungaji leo mbona umeenda huko, mbona hela sioni? Kumbe wajibu wangu mimi ni nani? Ni merikebu. Kaa chini, muulize Bwana, Bwana nifungulie milango. Mbona mchezo mnacheza, si ndio? Una biashara, una kazi. Vikoba pia Chakula eh? Imeachwa hela ya nyama, unapika dagaa. Hela kwenye nini?
Kwenye kikoba.
Hivyo ni halali kweli?
Hapana.
Hiyo ni haki kweli? Sasa kama una maarifa ya kuipunja familia ukajinufaisha mwenyewe, kwani usiwe na maarifa ya kufanya biashara familia ikafurahia? Hebu ukipokea mchezo, si ndio? Fanya biashara. Kwenye vikoba kuna kwenye kuna shida kuzuri, lakini kubaya, si ndio? Ukiwa na tamaa utaleta kesi kanisani. Lakini ukiwa mwaminifu utafika mbali. Vikoba ni nzuri kama sio mtu wa tamaa, utafanikisha. Lakini kama ndio unachukua hela vikoba, ndio mwanzo wa kula nyama kuanzia Jumatatu mpaka Juma ngapi?
Mpaka Jumapili.
Utafanikiwa kweli?
Hapana.
Utafanikiwa. Kwa hiyo mama, wewe ni merikebu. Haleluya. Usitoke mikono mitupu nyumbani. Usichana ulishapita zamani sana. Yaani usifike wakati mimi ni msichana, ulishapita. Kumbuka unapotoka tu kuna watu wanakusubiri. Wanatarajia kitu kutoka kwako. Toka na kikapu. Ukirudi kikapu kimejaa. Nimesema ile merikebu pale ile, tukiingia mle ndani kila mtu anajihudumia kwa namna yake. Na wewe ifike mahali weke kikapu hivi, baba naye aje aone sasa kweli nina mke. Haleluya. Akuta umebebea sijui umo soda, ni mpenzi wa soda umo. Sijui juisi ile ya box umebeba umo. Nyie msishike kwanza. Kwanza baba kwanza. Baba chagua, kuna matunda, kuna juisi, nachukua nini? Tunajisikia raha? Tunajisikia fahari eh? Hata ndoa nyepesi. Maana atakufurahia na wewe utafanya nini? Utamfurahia. Na ni rahisi kutoa kilichokuwa wapi? Mwenye umri wa miaka 10 na ngapi? 12. Nini na kadhalika. Wananifahamu watu waliofika Dar wanafahamu. Ufike mahali kuamini kwamba hata kama sina hela tumie chakula.
Lakini nilifanya kwa moyo na Kwa nini? Sababu nilijua nitalipwa.
Hata kama nina shida na pesa, mama nitapata. Wewe si merikebu?
Nitalipwa tu.
Utakiwi kaa kwenye neno mama, utakiwi. Na biashara ngapi?
Kama tunasema wewe ni jeshi kubwa, kwenye neno
5. Zikikwama 2, 3 zinafanya nini?
utende mambo makubwa na ya ajabu.
Sio kubwa. Lakini azimie 5,000 10,000 kwa siku moja.
Mungu anataka kutumie wewe kujidhihirisha wewe.
Lengo langu, maana mimi ni jeshi kubwa, neno linasema kwamba mimi ni merikebu. Kama ni merikebu, nikae kwenye wajibu wangu kama mama. Na asilimia kubwa watoto nyumbani hawaliagi baba njaa, baba sosi imeisha, au ni kweli kwa hivyo, si ndio? Kwa mama. Mama daftari, mama peni, baba fulani peni imeisha. Nina mke, nina mzigo. Wakati mwingine mpaka hata anaamua kutoroka. Wewe unaosha vyombo huku, yeye anatokea mlango huu. Anatokea kainama pale. Yaani anaondoka tu. Na wao huwa wanachoka. Haleluya. Huwa wanachoka. Jamani, kuolewa sio sababu ya wewe kwenda kunyosha miguu pale. Wewe ni msaidizi. Saidia familia yako. Kuolewa sio jina. Kuolewa sio fashion. Kuolewa ni wajibu. Wajibika kwa mumeo. Wajibika kwa watoto. Fahamu tangu leo utokapo kwako, tembea na kikapu. Utatoa wapi hela mimi sijui. Tembea na nini? Na kikapu. Kama mboga ya leo ipo, nunua ya kesho. Mama, hela ya samani baba, nikakusaidie tu. Mboga ipo. Mboga. Kuna mmoja amecheka anasema kazi usione kama mchezo ya.
Wameagizwa wanatakiwa kupenda, si ndio? Mpaka akutamkie na kupenda. Ni rahisi eh? Tuseme tu kwa rahisi eh? Sio rahisi. Ila vikapu vikipishana, akiwa na mahitaji yake unayatimiza. Yaani kwa ile level yako, usiende sana, usiende makubwa sana. Fanya kile kile kinachoweza kutaka, kile shilingi 100, 500, pale pale ulipo, usiende mbali sana, usilazimishe sana. Fanya kwa sehemu yako. Ukifanya kwa moyo unapanda siku hadi maana unamfurahisha. Na kama unamfurahisha atakuombea. Akikuona atacheka, akikuona anakufurahia. Yaani moyo wake unakuamini, unakufurahia. Jamani mimi nimeoa. Amen. Hata mimi nimeoa, mke ninaye. Hata ukiangalia huyu mke mwenyewe hata haeleweki, lakini yeye anasema nini? Ameoa maana anamilikebu. Haumizi kichwa. Ukikaa kwenye neno, Bwana atakutia maarifa.